Give me mic, please. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Watembea nasi, watembea nasi, watembea nasi, tashukuru. Aibo! Wangapi wanaamini Mungu anatembea na makimbilio? Wangapi wanaamini Mungu yuko mahali hapa? Haleluya, haleluya. Wanaoamini Mungu anatembea na sisi, wapige makelele ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, we worship him because he's here. I said, yes, we worship him because he's here. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We love you, Jesus. We need you, Jehovah. There is no one like you, Lord. We give you the glory, oh God. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Mfalme wa wafalme, mwabudu Mungu wa miamba, anastahili kuabudiwa. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu. Riba shekeriana na Masaya, mwabudu mfalme wa wafalme. Riba shek mwabudu mfalme wa wafalme, Mungu wa miamba, Mungu mwenye nguvu zote, anayejua yote unayopitia, anayejua jinsi ulivyo, anayejua mahitaji yako, anayejua kuweza kwako na kushindwa kwako. Tumwabudu mfalme. Tuko tayari kusurrender kwake, tuko tayari kusurrender kwa Jehova, tuko tayari kusurrender kwa Jehova, matabu na mashida yetu kwa Jehova, mfalme wa neema, matatizo na mahitaji yetu kwa Jehova. Kama tuko tayari, inua moyo wako kwa Jehova pamoja na mikono yako. Haleluya! Wakati natunga wimbo.
Bado ana sifa ya kuabudiwa na wewe. Haleluya. Unahisi anakupenda ama unahisi hakupendi, bado yeye ni muumbaji wako, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Haleluya, haleluya. Kaa nami Yesu, kaa nami, kaa nami Yesu, kaa nami, kaa nami Bwana Yesu, kaa nami, ukae nami Yesu, usiniache, kaa nami Bwana Yesu, kaa nami. Kama ni hitaji lako mwambie akae na wewe. Kaa nami Yesu, kaa nami. Imba tena, kaa na mimi Bwana. Kaa nami Yesu, kaa nasi siku zote Jehova. Tutakapotoka mahali hapa bado endelea kukaa na sisi Jehova. Kaa nami Bwana. Haleluya. Haleluya. Yesu. Tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, hebu chukua Biblia yako, tutamsifu Bwana. Hiyo ni ungwe tu ya kwanza. Taendelea kumsifu Bwana siku ya leo. Wakati naongea maneno hayo, chukua Biblia yako, fungue Zaburi ya 150. Tutaendelea kumsifu Jehova hata kuisifia dini yoyote, hata dini yenye jina zuri kama NLJCC. Tuko hapa kumsifu mfalme wa falme, tuko hapa kumsifu Bwana wa mabwana aliyetuumba, anayewanyeshea mvua wenye dhambi na wasio na dhambi, anayenyeshea mashamba mvua yake na mashamba umea, waasi na wasio waasi. Yeye Mungu anayeangalia pande zote. Tuko hapa leo ili tumsifu na kumwabudu. Kwa hivyo maanisha uko tayari kumsifu Bwana. Hatuko hapa kumsifia yoyote, even your pastor, tuko tayari kumsifia. Tuko tayari kumsifu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miamba, Yehova Yire, Yehova Rafa, Yehova Nisi, El Shaddai, Alkadeshi, Elohim. Haleluya. Wangapi wanaona uwepo wa Bwana kwenye ibada? Wangapi wanafili uwepo wa Bwana kwenye mioyo yao? Nataka nikwambie kuna watu wameponywa magonjwa yao, kuna watu wamefunguliwa wakati wa ibada. Na niseme tu bado kuna vikundi vingine hawajaimba, tutaimba. Dada tusekeleke, dada wa kung'ang'ania yuko hapa na wengine tutaimba, lakini natamani ufili uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana huuzwi kama maandazi, uwepo wa Bwana huuzwi kama chapati. Uwepo wa Bwana unang'amuliwa na walioko rohoni. Ng'amua, usiwe mtupu, ng'amua huo uwepo wa Bwana, hiyo nguvu na utukufu wa Bwana, ng'amua, hold on. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Wakati mwingi Pamoja. Amen. Na ningekushauri tu jitahidi kukaa mpaka mwisho. Manake hapa tupo katikati tu ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Wale walikuwa na msimu tuongoza wakati ni Super Power Praise Team. Amen. Tuwapigie makofi wakati wanakaa. Tu appreciate timu yetu ya kusifu na kuabudu kwa makofi mengi. Wapiga vyombo wasindikizeni wenzenu basi. Haleluya. Mfalme wa neema apewe sifa. Tusome kwa pamoja Zaburi ya 150. Uko sawa? Umefika hapo? Amen. Tusome katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Na tusome wote, na wewe usome. Na tusome Biblia tunasimama, si unajua? Unaposoma neno la Bwana na chini tunasimama. Msogelee jirani yako. Nina maana kusema hivyo, amina. Sawa? Tutaanza. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matali na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuketi. Bwana alibariki neno lako. Tangu tuanze ibada ya kusifu na kuabudu mfululizo kila Jumapili ya mwisho wa mwezi kuanzia mchana saa 8, nimekuwa nikifundisha kwa habari ya umuhimu wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, lakini pia nimekuwa nikifundisha ukengeufu katika kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Na mara ya kwanza nilizungumza kwa habari kwa nini tumsifu Mungu. Tumsifu Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Nadhani mliandika mliokuwepo mwezi uliopita. Lakini pia nikafundisha tunamsifu kwa sababu ya uumbaji wake na nikaelezea. Lakini pia nikasema tunamsifu kuonyesha furaha yetu na shangwe kwake. Leo nataka nizungumze tunamsifu Mungu kwa sababu anatushindia dhidi ya nguvu za adui. Leo pointi yangu ya leo, tunamsifu Mungu kwa sababu ametushindia dhidi ya mwovu shetani. Yehova Yesu asifiwe sana. Mungu, ndugu zangu, Mungu ndiye anayetushindia katika majaribu yote. Na Mungu ndiye aliyekufikisha hapo ulipo. Na Mungu ndio anayejua maadui yako kuliko wewe unavyojua. Haleluya. Na kitu cha kipekee ni kwamba hakuna mtu anayeweza kushinda pasipo mkono wa Mungu kumshindia. Ni Mungu anakushindia, anakupa ushindi, na anakupa ushindi wakati unamuomba unahitaji kushinda, lakini pia anakupa ushindi wakati hata hujui ufanye nini, hujamuomba, umechanganyikiwa, huelewi unatokaje. Yeye analeta ushindi katika mahali yako. Sema amina. Na tunapomsifu Mungu, tunapocheza na kuruka kama michaa mbele za Na kuabudu wewe. Kile ninachokiita ukengeufu katika kusifu na kuabudu. Nataka niongee tu kidogo kama dakika 5 tu, nikae tuendelee kumsifu Bwana. Amina. Kile ninachokiita ukengeufu katika kumsifu Bwana, watu wanatunga nyimbo, wanapita madhabahuni wanaimba wakiwa na lengo tofauti na kusudi la Mungu na yeye kumuumba aweze kumsifu. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Wakati naabudu wimbo wangu huu na kuinulia mikono juu, nilikuwa nasema siku naenda kurekodi, kiongozi wangu, mwalimu wangu alinifokea alipogundua kwamba nilikuwa kwenye maombi ya kufunga na naenda studio. Akasema ukiingia studio utakuwa umekula umeshiba uimbe vizuri. Mimi naona inabidi niwe na njaa alafu nishibe kiroho ili wimbo uwe na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Kwa wasikilizaji wenye sikio la rohoni, ukibahatika kusikiliza albamu yangu yote, ingawa nimeimba muda mrefu, utaona nguvu za Mungu na uponyaji humo. Unfortunately, sijawahi pata hata 500,000 kwenye hiyo nyimbo. Unanielewa? Nachojaribu kusema, nazungumzia ule ukengeufu. Tunachohitaji ni kumwimbia Mungu mfalme wa falme, nyimbo itakayomgusa yeye na nyimbo itakayomgusa msikilizaji, kwa maana ya kupona kiroho na kupona kimaadili, sio kwa maana ya kumfurahisha peke yake. Amina. Sasa nachokiita ukengeufu, watu wanajitahidi kutunga nyimbo ambazo zitawavutia watu wote, wale wapagani na wasio wapagani, ili wauze. Mwambie jirani yako ni kosa kubwa sana. Haleluya. Mwambie jirani yako ni kosa kubwa sana. Kama una nia ya kumsifu huyu Mungu anayekushindia katika majaribu yako, tafuta upako wa Roho Mtakatifu kwenye wimbo, na hiyo nyimbo hakikisha inakuwa na maana kwenye ufalme wa Mungu. Isiwe na maana machoni pa wazinzi na waasherati, iwe na maana machoni pa Mungu, na itakuwa na maana machoni pao pia. Iwe na lengo, sio kumfurahisha mbaba aliyelala gesti na mke wa mtu. Isiwe na lengo la kumfurahisha ili anunue, iwe na lengo la kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo ni lazima iwe imeambatana na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Mungu alinipa nguvu, neema ya kuandaa timu ya kusifu na kuabudu, na Mungu aliniambia ya kwamba watu watatoka katika nchi mbalimbali bara la Afrika na hata kila mahali kuja kujifunza kwa habari ya kusifu na kuabudu kupitia madhabahu. Na ndio maana tumekuomba uje ili tumsifu Mungu na tumwabudu Bwana. Ninachotafuta katika kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana ni ile kusudi maalum la kumsifu yeye mwenyewe anayestahili kusifiwa, lile kusudi maalum. Amina. Lile lengo Mungu anapotaka tumsifu alikuwa na lengo gani? Alikuwa na lengo asifiwe yeye, atukuzwe yeye, utukufu apewe yeye, asipewe mtu fulani aliyotengeneza kikundi kizuri cha kusifu au aliyotengeneza nyimbo nzuri ya kusifu. Watu wa Mungu, haleluya. Sitaki kuongea mambo mengi, nimeongea hayo mawili yananitosha kwa siku ya leo. Jifunze kumsifu Bwana, jifunze kumwabudu Bwana, jilinde na kutaka masifa. Siku moja, wacha nikwambie hiki alafu niende nikae. Siku moja nilikuwa kwenye nilialikwa kama mgeni rasmi kwenye shughuli fulani ya uzinduzi wa albamu ya mtu muhimu sana kwangu. Tukiwa pale wakaimba waimbaji wakubwa Tanzania wote mnaowajua. Na mimi nikamwomba yule ambaye ameniita niwe mgeni rasmi, nikamwomba na mimi niimbe. Akasema naweza kuimba leo, sinabidi utulie tu sana kwa sababu namwimbia Yesu, mimi nataka niimbe. Yehova Yesu asifiwe. Walikuwa watu wakisimama kuimba wanatumia nguvu nyingi kuhamasisha watu wasimame ili waimbe. Mimi nikasimama nikasema, jamani, poleni, mgeni rasmi naye anataka kuimba. Wakasema ehe. Nikasema sasa, kama Mungu wangu aishivyo, wala sikuinui usimame, wala sina maneno ya Kukwambia sijui simama simama, si ila najua upako ulio kwenye wimbo wangu utakusimamisha ulipokaa. Nadhani wanangu wachache tulienda wote ile tuliofanyia Sinza, nadhani wanakumbuka. Nikaimba nyimbo ambayo inaitwa ulichokosa jana utakipata leo. Nikaimba hiyo nyimbo. Meza kuu wote walisimama wakaja huko. Huko walisimama, kila mtu anasimama kivyake, anasimama anasimama. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani ya wimbo. Usijaribu tena wale mnaokuja hapa mnaopata neema ya kuimba hapa, hata usiwahamasishe. Yaani si wenyewe tutasimama tu. Mkuu kama hii iko empty tutakaa. Kama ina kitu tutasimama tu. Sema haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Baada ya kusema hayo, naomba tuingie kwenye hatua ya pili ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Naomba nione mikono ya watu walio tayari kusifu na kumwabudu Bwana. Na nataka tuanzie pale kwa dada Tusekelege, tung'ang'anie. Nimemisi ile wimbo tung'ang'anie, utanisamehe sana. Jamani, tumemisi ile wimbo wa dada Tuse. Basi wakati anajiandaa kuja hapa, najua ratiba zitakuwa zinaendelea, waratibu wana vikundi wataendelea. Ila kama uko huko na mchungaji, ni mchungaji, naomba nipungie mkono. Uko huko wewe ni mchungaji au mama mchungaji, uko nyuma, kwa sababu wachungaji viti vyenu viko hapa mbele, kwa hiyo sitapenda kuona umekaa nyuma. Wakati dada Tuse anakuja, karibu dada Tuse. Nataka tu tukang'ang'anie, maana katika kung'ang'ania kuna nguvu na uwepo wa Bwana. Wakati anajiandaa, hebu funga macho yako niweze kuomba. Baba Mungu, nimewaambia kwa kifupi ile nia yako ya kusifiwa na watu wako uliowaumba. Basi Bwana, weka moyo wa sifa, weka moyo halisi wa kuabudu. Ondoa mioyo yetu ya kutafuta fedha, weka mioyo yetu, moyo wako wa kukusifu na kuabudu wewe, katika jina la Yesu. Bariki watu hawa. Amina.